Kumekuwa na maswali mengi sana ambayo mashabiki na wapenzi wa aliyekuwa msanii wa vichekesho ambaye kwa sasa hivi ni marehemu Erick Kisauti baada ya kupoteza maisha siku ya jana, watu wamekuwa wakijiuliza ni chanzo ama sababu gani imesababisha Eric kuweza kupoteza maisha. Mawasiliano na rais wa Shirikisho la Sanaa Tanzania Elia Mjata yako wazi sasa hivi kuthibitisha kifo hicho, lakini pia taratibu za msiba zinakuwaje kwa wasanii, lakini pia mashabiki ambao wangependa kuhudhuria ama kuweza kumsafirisha Eric kuelekea kule kwao Mwanza kwa ajili ya mazishi.
Ni kweli amefariki na msiba upo Kibaha na taratibu za kusafirisha kwenda kwa Mwanza zimeanza. Ndio. Kwa kweli sisi kwenye upande wetu wa filamu hatukuwa tunajua chochote kuhusiana na kama aliumwa au nini, lakini asubuhi ndo tumepata taarifa kwamba amefariki na tunashughulikia hayo mambo yote na kujua pia nini kimesababisha kifo chake. Kwanza alikuwa ni mtu ambaye ni mcheshi, ni mchapakazi, kwa sababu kama mtu ameweza kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam bila ndugu na akaweza kufanya kazi kwa kipindi cha miaka mingi na kuweza kujulikana, leo hii amefariki na watu wengi wamepata taharuki. Kwa kweli ni mtu ambaye alijitahidi kupambania kipaji chake. Hicho ndicho anachoweza kusema. Sasa hivi tunaendelea na vikao na kuona tunawezaje kumsafirisha mwenzetu kwenda nyumbani kwao kuhifadhiwa, sababu ni lazima asafirishwe. Wito wangu mimi kama rais kwamba kwanza tushirikiane kwa pamoja. Kifo mara nyingi ni fumbo kwetu sisi wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba yeye yupo, na pamoja na kwamba tunaishi, lakini tujue kwamba hapa duniani tunapita, lakini lililoko mbele yetu ni kwamba tuhakikishe tunaungana kwa pamoja kuweza kumstiri mwenzetu na kumsafirisha kwa heshima.
Mbali na rais wa Shirikisho la Sanaa nchini Tanzania kuongea hayo, kameramani na rafiki wa karibu sana wa Eric ameweza kuthibitisha na kuelezea kidogo ilikuwaje na taarifa za msiba yeye aliweza kupata vipi na chanzo ni nini. Huyo hapa.
Ni kweli amefariki alfajiri ya leo, amefariki ya Kibaha sehemu moja kunaitwa Tanita, baada ya kuumwaumwa sana na nini ndo amefariki alfajiri. Kaumwa nahisi takriban hata mwezi hivi au na, kwa sababu kuna kipindi alivyoanza kabisa aliumwa, nakumbuka tulimpeleka hospitali pale Buguruni, inaitwa nini sijui ile hospitali ipo Buguruni kwa Mnyamani pale pale, ndo akaanza akapatapata matibabu na nini na nini, lakini mpaka juzi Ijumaa pale tukapewa transfer tukampeleka, tukaenda naye Ocean Road kwa sababu walituambia ana nini, ana kansa ya ngozi. Kwa hiyo tukaenda naye mpaka pale Ocean Road pale, wakamkata nyama ya paja kwa ajili ya vipimo, tukaambiwa turudi nyumbani mpaka tarehe 22 ndio twende tena Ocean Road kwa ajili ya kuchukua majibu ya huo ugonjwa wake. Kwa hiyo imeenda nikampeleka tena Kibaha kwa huyo mtoto wa dada yake, kufika pale mpaka jana, yani mpaka jana tu na yenyewe ikanitumia clip kwamba bwana miguu imevimba, maana miguu sasa ikawa imevimba kabisa hivi. Kwa hiyo tukapanga leo tena tuende tena hospitali. Kwa hiyo hapa asubuhi ndo mjomba wake anipigia hivi, kaniambia bwana jamaa yako amefariki. Sijapata ratiba kamili, ila hapa niko njiani, niko mimi na Tini White hapa ndo tunaelekea hapo. Mimi hapa naitwa Yoso Mashoti, ni kameramani na ndo